To me that is not a problem as long as tuna watu ambao wamecheza, because mtu kama Mariga, mtu kama Musa Otieno, mtu kama Oliech, hao watu wamecheza wote ndio wanatakiwa wawe karibu. Sinaona, eh? So that hizi ma youth team walete hiyo professionalism kwa hizi ma teams, unaona, especially hizi za youth, because hapo ndio foundation. So mtu kama hawa kina Musa, kina Oliech, kina nani, ni example nzuri na really role model.
Angalia Olunga saizi anajenga academy kule kwao.
Sinaona, unaona vitu walifanya Wanyama the same thing. Sinaona, so why sisi wa Kenya tuwatambui? So these are the people ambao katika ile technical ya department ya youth wengi wao wangekuwa kwa hawa, not watu administrator. Nimeona wengi wako hapo. Sinaona hawa ndio wangekuwa pale because wanayo professionalism, wamecheza, wameona, because hizo maklab zao zilikuwa kuna mayouth. Sinaona, wana hizo maprogram za kuanzia under 13 zikienda zikienda, so wanazizileta huku, so now they are going to try to build on their own. Sinaona, eh? Ona, lakini sasa what about the country? What about other areas? Because ule akienda atajenga kwao, let's say we say Nyanza, yule ataenda kujenga Western.
Yes.
What about huku kwengine, Northern? What about Coast? Utaona kwengine because we don't have that kind of a player ambaye ana resources ambayo izafanya. So we expect government ifanye nini or the federation itufanye nini, itufanyie.
Ifanikishe.
So we need kuwa call watu kama hao waje na hizo program. Unajua kusema mtu umesomea, unaenda kwa vitabu unaangalia, no experience, mtu ameparticipate kabisa kwa hiyo kitu.
Amekuwa kwa ground
Yes, ona is different, experience yake ni tofauti na hii ya kusoma kwa kitabu eh.
na mtu ambaye amesoma kwa kitabu eh.
So utaleta mtu ndio amesoma sana nini, ataangalia ma internet manini, lakini hana ile feeling yenyewe, the right experience, sinaona.
Kwa sababu eh.
So watu kama hao ni important kuwa pale karibu.
Muhimu sana unapozungumzia, lazima uwe ulikuwa mhusika mkuu kwenye eneo rasmi, na ndio sababu tunazungumzia the likes of kina McCarthy, Musa Otieno, Oliech, Mariga, Wanyama na tuna wachezaji wengi.
Ndio.
Angalia Tanzania wanajenga viwanja, ma academies, ma center zote.
Actually tunaona hata wao wengi wanaenda because hizo ni timu ndogo. Angalia timu zao zote zina academy very strong. Juzi nilikuwa nikiangalia hizo under 20 ligi, under 20 na under 8, under 17, unaona wachezaji wa maana kweli kweli. Unaona hata hizi timu ndogo ndogo zimepata hapo kupata wachezaji kutoka huko, so competition inakuwa very high. Hao wana wachezaji experience na nini, na hao wana young talent, sinaona, because hata wachezaji hao wa hizi Yanga na Simba na Azam, wachezaji wao wanawapeana on loan katika hao watoto, sinaona, ndio wakapata experience kwa hizi timu zingine, you see. So those are the things we need to do, because unajua timu kama Gor Mahia, timu kama FC, timu kama kila mchezaji Yanga anataka kucheza kwa hizo timu.
Sure.
So most of the time wakiita trials, very good players wanaenda huko, ana hata wanakuwa nao, lakini unakuta maybe hawaichukuliki professional kabisa, because hata yule coach labda wamemweka pale, wameweka tu mtu just wa kukeep busy, lakini they are not ready to spend, wachukue mtu labda a professional former professional player wamweke pale kama CEO wa hiyo kitu, yeye ndio anaangalia, sinaona, anaweza kuifanya vipi. So lazima tuje na those kind of management, sinaona, tutumie wale watu because hii experience yao itaharibika bure. Mtu umeenda umecheza Europe miaka 10 and then unakuja hapa you are doing nothing, sinaona, because hauna hizo pesa ya kuanzisha academy yako na kuirun whatever. Mimi mwenyewe na run academy hapa every day, naomba every day. Ona, you are trying, lakini mwisho unachoka, then unawachana nayo, sinaona, because every day inatakiwa lunch, inatakiwa viatu, inatakiwa nini.
Ni kazi.
Mtu akishakununulia once kiatu moja, ukimuitisha tena naona kama unamsumbua.
Training kits.
Mtu ashakununulia mpira moja, mpira moja inaweza last how long? Kiatu moja inaweza last how long na hii weather, sinaona. So we don't have those resources despite tuna hiyo spirit.
Ujumbe sasa kwa Benni nani, Hussein Mohamed. Hussein Mohamed, Harold Ndege na kikosi kizima.
Youth. Mimi ndasema bana wawe serious na youth, not hizi cosmetic changes tu za youth, because hizo timu ao wote wamekuwa huko nyuma, wamekuwa wakizunguza. Hata nani alipoanza, Mwendo alipoanza, alianza uzuri, national team under 13, national team under 15, under 7, na zote zilicheza, but mwaka moja mwaka mbili then akazisahau, hata hakuna tena, zikawa hata zi exist. Sinaona, so inakuwa ni kama unadanganya watu tu kuonekana hapo and then baada ya hapo hakuna, and then structures zenyewe ona lazima ziwe serious structures. Sinaona, kwa kweli tunataka hii selection za hizo youth zinafanyika nini, hizi ligi za under 15, under 17 lazima ziweko so that watu wale competition na kuweko, because huyu umemwenda kumwona school game moja tu katika maybe ya skuli finali umemchukua, after akishakuwa pale then muoni kama kumbe ilikuwa ni heat of the moment, ona, lakini kukiona.
Amefunga ngapi, ana assist ngapi, clean sheet ngapi, sinaona all those kind of records zitakuweko za kuwa hata ukimchukua player, unamchukua player ukiwa unajua kabisa kitu gani amefanya.
Una records zake.
Yes, lakini right hizi ni heat of the moment tu, sinaona watu wameitwa sijui 60. Unaona, how do you see a good player katika kitu kama hicho?
Kweli, kwa muda mfupi.
Unaona, kwa muda mfupi hata kocha unachanganyikiwa, macho anakuagiza. Sinaona basi hata ujui uchukue nani ufanye nini, unaona. Lakini ikiwa ni player unamfuatilia, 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 then you come up with a between huyu na huyu, between katika hawa watano nani na nani, siona unakuwa na better decision. Lakini decision ya 60 people and then within 3 days unatakiwa uwe na 25, I don't think is a proper decision.